Ndiyo, karibu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Ehe.
Naye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Eh. Ehe. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeona Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kutoka sura 22, sura 22 tumeona usimwache mwanamke mchawi kuishi. Wewe mstari wake wa 18. Tunakuja mambo ya Walawi sura 20. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Walawi 20:27 anasema hakuna mtu yeyote wala mwanamke wala mwanaume, hapo imechanganya, mwanamke wala mwanaume atakaye simama na kuroga. Bwana asifiwe sana. Tunaona pande zote mbili hapa imezungumza. Wako watu ambao wamerogwa na mwanamke au na mwanaume. Hakuna mtu yote atakaye simama na kuwaroga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtu yeyote arogae. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo haijalishi ni nani karoga. Na Kumbukumbu la Torati inazungumza kwa habari, kuna uchawi ambao umezungumzwa hapo, uchawi wa mafundo. Tutakwenda kuona uchawi wa mafundo namna unavyofanya kazi hapo. Bwana asifiwe sana. Uchawi wa mafundo namna unavyofanya kazi. Uchawi wa mafundo ndio unatumika sana kuangamiza watu. Bwana asifiwe sana. Hasa uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, mchawi hawezi kukuroga bila kutumia kitu kinachokuwakilisha wewe. Bwana asifiwe sana. Uchawi wa mafundo ni lazima mchawi atumie kitu kinachoonyesha kwamba ni wewe. Kupitia kitu hicho atatumia hicho kitu kukuroga. Bwana asifiwe sana. Anaweza akatumia mdoli, akatumia mdoli ambao anakuwakilisha wewe. Anaweza akatumia jina lako linalokuwakilisha wewe. Bwana asifiwe sana. Ili apate kukuroga. Na uchawi wa mafundo unatumika pia sana nje ya pande. Lazima atumie kitu, atatumia madawa ya kichawi, kwamba ukikanyaga utakutana na nini? Utakutana na vitu fulani. Bwana asifiwe. Uchawi wa mafundo ni hatari sana. Watu wengi wamefungwa kwenye uchawi huu. Huu ni uchawi, ni hatari sana. Wachawi na uchawi wa mafundo unaga masiala. Ukiamua kukulenga unaondoka. Kinachosababisha mpaka watu wanapata vichaa, wanatumia sana uchawi wa mafundo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia kuna watu hapo ambao waenda kwa waganga wa kienyeji. Sema amina kwa jina la Yesu. Sio kwamba unaenda sasa hivi, simaenda. Mganga anapokupatia dawa zinakuwa zimewekwa kwenye nini? Aha. Wewe ambao umeenda si useme. Ulishaokoka uendi tena. Eh? Ah, kwenye mfuko hamna mama. Yes. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuja kugundua Vitambaa vya aina hizi, chekundu na cheusi. Anakwambia chukua hii dawa, anaweka kwenye kitambaa kekundu. Bwana asifiwe sana. Kitu cha ajabu sasa, wakati mwingine ukienda ule zile dawa hazifungi wakati wa upo, zinakuwa tayari zimeshatengenezwa. Anakupa kwamba chukua, umeona hizi dawa hizi, yaani tena anakupa kwa masharti, asione mume wako, asione mtu yeyote, asione mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Kuna dawa zinakuwepo ziko mule, anakwambia kwamba sasa sikiliza, ukifika pale utachukua dawa utaweka, alafu utafunga tena, utaweka chini ya kitanda. Bwana asifiwe sana. Wanatumia uchawi wa mafundo. Ndio maana wakati mwingine sasa akitumia kitambaa chekundu ni hatari zaidi kuliko cheusi. Chekundu kinaonyesha ni danger, hatari hiyo, yaani upundu. Bwana asifiwe sana. Akienda kukuroga unaondoka. Hasa kama Wakristo tusipojua vitu kama hivi, anaweza kafunga biashara yako kwenye fundo. Bwana asifiwe sana. Anaweza kafunga biashara yako kwenye fundo, anaweza kafunga ndoa yako kwenye fundo. Kila ukipambana ukitaka kufanya moja mbili tatu, haiwezekani, kwa sababu umefungwa kwenye fundo. Hakuna kitu kibaya kama unakuta unapambana uende umewekwa kwenye fundo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na hiyo sasa hivi ndio wakina mama mpaka sasa hivi. Sio kwamba nyinyi ni waganga, hela mnafunga fundo kwenye kitenge. Si mnajua? Na hela yote ikitoka kwenye kitenge sio salama, inatoka imejikunja vibaya mno. Si sawa? Toka amejikunja. Yaani kamejikunja kwa kweli. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kuna aina ya uchawi wa mafundo ambao ni lazima tushughulike nao jioni ya leo. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema kwamba hapana mtu yeyote yule arogae. Na ukimalizia kwenye hiki kitabu, hii mstari wa mwisho hapo tuliposoma, anasema kuna wakati mwingine wachawi wanapokuwa wanaishiwa nguvu, wanakwenda makaburini kwa wafu, watu waliokufa. Wakishakwenda makaburini, wanachukua udongo kwenye makaburi. Wakishachukua udongo kwenye makaburi, wanafunga fundo, afu ule udongo anaenda kuchanganya na dawa zake kwenye kilingi ili ziwe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Wanaenda makaburini. Ndio maana ukiangalia makaburini, hata kama ni mchana jua likiwaka, ukienda kukaa mwenyewe, unahisi kuna watu. Bwana asifiwe sana. Sasa wao wanaamini kwamba pale ndio nguvu zinatokea. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa wako watu wengi wanapita. Biblia inasema hakuna mtu mume wala mtu mke yule arogaye, anayeroga, haijalishi ni nani aliyesimama juu ya kijiji hiki, haijalishi itamika ni kitu gani, kwa mamlaka niliyopewa tunakwenda kuteketeza kila uchawi wa mafundo ya aina yoyote. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ninao mamlaka juu ya anga hili, kila aina ya uchawi uliowekwa katika ulimwengu wa kiroho, yuko Bwana majeshi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Walipoteka ndoa yako, jioni ya leo inakwenda kuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Katika eneo, katika kijiji hiki lazima tupambane na kitu kimoja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu wa zamani walitumia Wa chumvi. Walisema kila mtu atakayeingia kwenye kijiji hiki atakuwa anaingia kwenye chumvi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atakuwa anaingia kwenye nini? Bwana amenituma leo. Chochote kilichotambikwa, chochote kilichotambikwa, popote pale kilichotambikwa, Bwana yuko hapa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana yuko mahali hapa.
Amina.
Amina.
Bwana yuko mahali hapa.
Amina.
Kila aina ya mishale yoyote mahali popote. Nilikuwa mahali fulani kuhubiri, niliendelea kuhubiri kama hivi, wakati wa maombi, ukakuta kibuyu kinatoka kwenye nyumba ya mtu tena jirani, kinakuja kwenye mkutano. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilikipiga teke, sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Unajua hizi nyumba zina siri za ajabu sana. Leo nashangaa mtu yuko hapa afa na kakibuyu ndani. Mbona ulete tukichome? Baba aliniachaga nikitoa tunakufa.
Amina.
Unajua kuna wakati mwingine ukifuga vibuyu kuna siku vikikosa damu vinakumaliza.
Amina.
Vinakunywa mwenyewe kiurahisi. Tena amekuita fulani, mna shida gani? Mbona siku zote umekuwa kimya, leo vipi? Kutaka wewe na mko serious ni mgani? Ndio macho hivi kwa jani. Tunakutaka wewe. Tunakutaka wewe. Kibuyu vipi hichi? Tunakutaka wewe. Kuna vibuyu anavalisha na ushanga. Anavalisha sijui ushanga ni nini? Alafu hivyo vibuyu, kuna uchawi wa vibuyu, sio yale makubwa yale. Vibuyu tudogo dogo, mnaujua nyinyi sio siku mwingine hapa. Si mnaujua? Bwana asifiwe sana. Na mahali fulani ifika mida kama jioni anaanika nje, anaotea jua. Kumbe mnasikia baridi. Bwana asifiwe sana. Mnasikia baridi. Sasa kama watakatifu wa Bwana, jioni ya leo lazima tukasimame kama manabii. Sema amina kwa jina la Yesu. Tukapambana na uchawi wa moja, kila uchawi wa moja huu katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kama manabii jioni ya leo, kila uchawi aina wa mafundo leo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunashangaa naondoka.
Amen.
Leta yangu. Haleluya. Mungu wangu hana utani. Sasa kama watakatifu ni muhimu kujua sisi hawa watu ni kuwateketezea mbali. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima tuwateketezee mbali. Kuna magonjwa mengine mama unapitia sio kwa sababu sijui kuna lijitu limesababisha, limekufunga kwenye fundo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa naomba na mtu mmoja huko Kikongo. Naomba naye Mungu akaniambia, hapo sebuleni una kitu gani? Nilipomaliza nikamwombea akafunguliwa sasa. Nikamwambia hapo sebuleni kuna kitu gani? Nikamwambia kuna ndoo hapa, imejaa maji ndio. Sasa sikiliza. Bwana asifiwe sana. Chukua kitenge. Sasa Mungu sijui alichokifanya. Akaenda kuchukua kitenge ambacho siku alipokuwa anaolewa cha kujifunika kile, si unakielewa? Kumbe kuna watu walikuwa wameshakifungia, wamemfunga pale. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna watu wamefunga pale. Unajua takatifu wa Bwana. Kuna zile nani zile za zile sio za kitakatifu. Si unazijua? Za kimila zile. Bora sisi ambao sasa sisi ambao kama una nani Naenda kuchukua shela ili kuna kamba. Funika vitenge sio ndani haya. Nikamwambia sikiliza, tuna kitenge hapo, akasema yeye. Nikasema kifunge mafundo saba. Akachukua kamba akafunga la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Nikasema si uko na mume wako? Akasema ndio. Bwana asifiwe sana. Nikasema kama umeshafunga tayari, hebu mume wako ashike kule, wewe ushike huku. Tunapoendelea kuvuta, hebu tunaendelea kufanya nini? Kunyonga kwa maombi. Wanavuta, wanavuta, wanavuta kwa jina, kwa jina. Tukasikia kitenge kinaongea.